Mume wangu ana kelele, kwa kweli watoto nilionao kwa kweli ni wazuri, lakini mume wangu shida moja, hajui kupangilia mipango, lakini mume wangu shida moja, ana hasira, lakini shida hii familia kwa kweli ni watu wenye juhudi, lakini hawana upendo, ni faraka tu. Kwa kweli watoto wangu wanajitahidi, na wapenda watoto wangu, lakini hawanitii. Kuna udhaifu ndani ya familia uliotoka, kuna udhaifu kwenye kazi unayofanya. Labda bosi wako, unasema bosi wangu ni mzuri, lakini anilipi vizuri, ananitia moyo. Bosi wangu ni mzuri, lakini anaiba pesa au anafanya chochote. Nataka nikwambie, hiyo ni roho ya mapooza. Nataka leo maombi nitakayoenda kufanya, popote utakapokanyaga, roho ya mapooza itakuwepo. Ukishika biashara, biashara iwe na uhai. Ukifungua duka, duka liwe na uhai. Afya yako iwe na uhai. Hata kama umekonda, waone afya ikimeremeta tena. Walikuwa hawakuona ukifanya shughuli zako, asubuhi wakuone unafagia, unakandika, unaleta matirio. Oribesheta. Waliotabiria umasikini sio masikini Bwana. Ninazo habari njema. Nilishawahi kusema hapa, usimkatie mtu tamaa. Mtu wa kumkatia tamaa ni aliyeingia kwenye jeneza. Kama hajaingia kwenye jeneza, bado anapumua. Wewe na uhakika ni tajiri wa asubuhi, wewe na uhakika ni msaada wa asubuhi, wewe na uhakika ni chakula cha asubuhi. Maadamu mwanangu bado unapumua, habari njema ni hii, waliokucheka watashuhudia matendo makuu ya Bwana. Mtu mmoja asema amina. Basi nashangaa watu wamekaa pee. Natamka aliyekukatia tamaa ana balaa bluu. Madamu hatuja kuchukua kwenye jeneza, tukakupeleka kaburini, tukakuaga, tukasema kwisha habari yake, unapumua na shida zimekuzunguka, haufai, kila mtu anakuona una maana. Nataka nitangaze, maadamu hatujakuzika, aliyekukatia tamaa ana balaa bluu, aliyekucheka ana balaa bluu, eti kwa sababu unaumwa, eti kwa sababu unadaiwa, eti unapita pagumu, wana balaa bluu, bado hujafa. Mungu unayembeba ni Mungu anayefufua vilivyokufa, ni Mungu anayerudisha watu kwenye malango ya mauti, ni Mungu anayerudisha watu kwenye malango ya kifo, ni mtu anayerudisha watu kwenye mauti ya magonjwa. Wakati daktari amesema haiwezekani, yeye anasema nilikufa kwa ajili yao, yeye anasema nilikufa kwa ajili yao. Wakati kila mtu amekukatia tamaa, yeye hajawahi mkatia mtu tamaa. Dakika moja inanyanyua maisha yako, sekunde moja inageuza maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. Mwangalie mwenzako kwenye sura, mwambie halo, mapooza yamekuzunguka. Na si ajabu watu walikatiwa chemchemu ya maji tamaa, wakasema itawezekana tena, lakini wakatokea watu waliojua Elisha kuna kitu anabeba. Nataka nikwambie, hiyo ndoa ambayo inatesa, hiyo uchumi ambayo imepigwa kwenye mikono yako, na wakasema hata kaa nyanyuke tena, wana balaa bluu, wao sio Mungu, na Mungu hatoki kwenye kijiji chao, Mungu hatoki kwenye familia za kwao, Mungu hatoki kwenye mji wao. Maadamu umekuja hapa, Mungu wa Elisha anasema kuna watu kama saba wananyanyuliwa, kuna watu kama saba wanafufuliwa, kuna watu saba wananyanyuliwa. Angalia mtu amekaa pee, hairuhusu ungesema ni mimi huyo, ni mimi huyo, sitaondoka kama nilivyokuja. Sema amina kama unabarikiwa. Saidia kumgusa mwenzako, mwambie acha kukata tamaa. Mguse basi, mwambie acha kukata tamaa. Nikwambie mwanangu, ile kwamba unazungukwa na shida na hujafa ni ishara Mungu yuko na wewe. Ingekuwa Mungu hayuko na wewe tungeshakusahau. Ndio maana unaishi. Na kama unaishi amekusukuma leo uje usikie neno ya kwamba yuko pamoja na wewe. Na nikwambia mwanangu, hujawa mtu bila kupita. Kuna watu leo mnapita pagumu mpaka unaona bora kufa kuliko kuishi, lakini nataka nikwambie unaandika historia. Kuna watu wataokoka kupitia hiyo shida zako, kuna watu wataokoka kupitia ugonjwa wako, kuna watu watasema kama ni Mary amepona, kama ni Mary amepona, tulishamkatia tamaa, hata mimi Mungu atanitendea. Kama fulani ameshinda kwenye madeni, hata mimi nitashinda. Kuna kwenye mapito yako adui anaweza akakupiga akapiga makofi kwamba amefaulu, kumbe ana balaa bluu, anakutengenezea ushuhuda, anatengeneza mapito yako. Nataka niseme Bwana ameshatengeneza mapito yako. Wakati wanasema tumefunga mapito yako, Mungu anafungua mapito kwa namna nyingine. Ukisema nakufa, Mungu anasema siwezi kukusaidia, maana kwa kinywa chako umetamka ujiuzuru kwenye kazi. Lakini ukisema hata kama napita wapi sifi, Mungu anasema amekiri mwanangu hafi, na kwa sababu amekiri, tuma tusukumeni kwa Elisha. Unasukumwa hapa, ukisukumwa hapa unakutana na nguvu itakayokuvusha sasa kwenda level ya baraka.